Mheshimiwa Mwenyekiti Pambalu na safu yako yote ya uongozi, viongozi wenzangu wote wa ngazi mbalimbali tuliojumuika maeneo haya, kwa nafasi mlionialika kuja kufungua rasmi mkutano wenu mkuu. Naomba nitangaze sasa mkutano mkuu na ufungua rasmi, nikiwatakia vijana wote uaminifu, weledi, mshikamano katika kuwapata viongozi walio wema. Na nikizungumza hili, napenda nikazie hoja aliyezungumza Mwalimu Lwaitama, nidhamu. Hatuwezi kujenga chama cha ukombozi wa nchi hii kama kila mmoja hawezi kumwona mwenzake kama bega la kulilia katika struggle. Si kweli kwamba kutwezana, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, kufanyiana character assassination kunaweza kuwa sehemu ya kukijenga chama imara. Leo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu pale. Namuuliza Lissu, hawa vijana hawa wa moto kweli kweli, hivi walizaliwa mwaka gani? Tukawa tunashauriana pale na Mheshimiwa Lissu na Moza. Akanambia, mwenyekiti, wakati tunaanzisha Chadema hawa hawakuwepo hawa. Nikamwambia haiwezekani. Akanambia si tumeanzisha miaka 33? Nikamwambia ndio. Akasema aisee, waliokuwepo hapa ni wachache. Kama walikuwepo walikuwa na mwaka mmoja au miaka miwili. Hawapo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mmekuwa na miaka 30, mmekikuta chama hiki kwa sababu watangulizi wenu waliheshimiana, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji Mbowe, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu.